Well, I'm so happy, na furaha sana. Kwa kweli ni story ndefu sana, lakini all in all nitafupisha tu. In audience. Dr. Mbonea na Mama Mbonea, babangu mkubwa, naomba msimame pote mlipo.
Tuwapigie makofi kwanza hawa wazee, tuwapigie makofi mengi.
Naomba msimame. Nimewasimamisha hawa wazazi. Kwangu mimi ni kama wazazi. Tunaamini kwa ni wazazi kwangu kwa sababu kipindi niko Dar es Salaam nimaliza chuo, kuna fursa zilitokea mkoani Tanga. Alivyokuja akaniambia twende kule, kuna moja mbili tatu unaweza ukaangalia. Nikaenda kule. Kweli nashukuru Mungu kupitia shirika la Amref Afya Kamilifu, nilipoanza pale kufanya project mbalimbali, sikio na niko pale nyumbani Handeni Tanga, nikasikia tu story za binti moja inaitwa Niwaeli. Suddenly. Nasikia sikia tu pale wanaongelea ongelea pale, nikasema oh, Niwaeli, Niwaeli, Niwaeli. Nikasema sawa, hebu labda siku nimuone vizuri. Nimuone vizuri. Na babu yangu mmoja leo akuja hapa, anaitwa mzee Jeremia, na yeye kidogo nikashangaa mpaka babu yangu naye kamtaja, nikasema wow. Babu mpaka babu kamtaja, wait, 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 wait a minute. Iliendelea. Nakumbuka interview ilifanyika tarehe 14 mwezi wa 11 2019, siku ya Jumatano. Ya, nilikuwa nimeenda pale kwenye ofisi za AK, yani nikisema AK maana yake Afya Kamilifu kupitia Amref Tanzania. Nilipofika pale nilikuwa nimekaa, mimi ni mtu ambaye I don't know, sijui kama yani mimi sio mwongeaji sana.
Kama baba alivyosema pale.
Kama baba ya. Nilikuwa tu nimekaa pembeni hivi majeskaleti hivi. Nikashangaa kuna mtu kaja, binti tu kaja akanifuata pale, akanisemesha 1 2 3, ngama safi, karibu. Ghafla karibu.
Taratibu hapo ni wadadavulie. Jamani. Yaani mzee unayemuona hapa baba na mama, of course kama alivyosema ni kama wazazi kwake kijana huyu. Na alipokuwa akiishi na baba na mama walikuwa wakimzungumzia binti anaitwa Niwaeli. Inawezekana walishakutana naye kwa sababu alikuwa na family friendship nadhani na upande wa pili kule.
Yes, sir.
Kwa hiyo katika kusikia mazuri ya binti huyu wakimzungumzia ni binti mchapakazi na nini, huwezi amini Eric bila kumuona alizungumza na moyo wake akasema mimi huyo binti nampenda. Sasa ikawaje wakakutana? Anaendelea hapa anasema alienda kwenye interview hiyo siku ambayo baba mkubwa alimwambia kwamba kuna fursa. Huwezi amini katika hiyo interview huyu binti out of nowhere akakutana naye kwenye ile interview. Hebu tumpigie Mungu makofi mengi, tumpigie Mungu makofi mengi. Naam.
After that kikazaliwa kitu kinaitwa urafiki. Urafiki kama kaka na dada. Basi asante, bahati nzuri akanifuata, bwana, wewe una idea ya kompyuta unaweza kusema nini? Nikamwambia sawa, nitakusaidia. Basi nikawa namsaidia saidia, anakuja mara data, siku nyingine ananipigia simu. Nikamwambia okay, nitakusaidia. Ghafla lilitokea jambo ambalo la kifamilia upande wake mwaka jana. Ya baada ya hapo tukawa na upendo ndio uliongezeka zaidi zaidi ya hapo, ulikuwa zaidi. Nakumbuka nilienda nyumbani, nilikuwa naenda nyumbani kumsalimia siku nyingine, mnaendeleaje, habari za hapa vipi? Bibi pale shahidi, Bibi Eliza, popote ulipopunga mkono. Nilikuwa naenda pana, nikienda pale nyumbani bibi anamwambia Niwaeli, mwalimu wako amekuja. Mwalimu wako amekuja, njoo uongee naye. Sasa nadhani bibi alikuwa outside the story, kwa leo nini kinaendelea. Alikuwa anahisi tu. Siku moja nakumbuka aliniambia, aligusia hilo jambo. Lakini nikasema okay, let's see, mchakato unaendelea. Lakini mwisho wa siku Mungu ni mwema. Mungu ni mwema, kila kitu kina hatua. Every successful comes block by block, yani tofali kwa tofali. Namshukuru Mungu, haikuwa rahisi mpaka kufikia leo, mpaka Mungu amenipa zawadi hii mbele yenu na nyinyi mmekuwa washuhuda. Asante MC.
Amen. Cheers. Yes.
MC Kato Kisha baby.